Umeona jitihada kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amezifanya katika kipindi chake cha uongozi cha miaka mitatu na kitu cha kufungua nchi yetu, ambapo uchumi nao umeongezeka kwa kasi kubwa na umekuwa kwa kasi kubwa sana. Sasa uchumi unapokuwa na informal sector nayo inakuwa inaongezeka, inakuwa zaidi. Sasa nyinyi leo kukutana hapa na kuona ni namna gani mta include informal sector katika uwakilishwaji kwenye vyama vya wafanyakazi ambao kimsingi ni utetewaji.
Sekta isiyo rasmi tunaona kwamba ni sekta ambayo ni kubwa na ndio imeshikilia uchumi mkubwa ukilinganisha na ile formal sector. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri hao wafanyakazi kutoka kwenye sekta isiyo rasmi ni wapate nafasi pia ya kuweza kupata mafunzo mbalimbali na ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuwa organize wale wafanyakazi ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi. Tunafahamu kwamba sekta isiyo rasmi pamoja na majukumu yake mbalimbali, ndio wapo watu wengi, wafanyakazi wengi wanawake wako humo kwenye sekta isiyo rasmi, lakini pia wanakosa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa mfano, unakuta hifadhi ya jamii wanashindwa kuwa na mifumo ambayo inaweza kuwa recognize kuingia kwenye mifumo.